Uamuzi wa DPP ni wa kisheria kama kifungu alichokitaja, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza. Hichi kifungu kimsingi kinampa nguvu yeye DPP kumwachia mtuhumiwa au watuhumiwa wowote aliowahi kuwashtaki kwa makosa ya jinai, lakini kifungu hiki hakimzuii kumkamata tena au kuwakamata tena na kuwarudisha. Kwa hiyo ni kifungu kizuri. Sisi kwenye sheria tunasema kina control proceedings na control mwenendo wa mashtaka ya jinai. Kwa hiyo ni hatua nzuri, ni hatua ya kutenda haki pia. Kwa hiyo tunashukuru. Yeah.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa wananchi wangu kuachiwa huru, kwa sababu wananchi hawa wamekamatwa toka tarehe 9 mwezi wa 6 2022. Lakini tunawamshukuru sana DPP kwa kuamua kwamba kesi hii haina msingi na kuamua kuitoa mahakamani, kwa sababu hawa ni viongozi wa jamii na jamii ilikosa direction kwa sababu ya kutokuwa na viongozi. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba kesi hii inafutwa, kwa sababu wananchi kuendelea kukaa ndani kwa kesi ambayo haina msingi isingekuwa na afya kwa nchi yetu.
Ulikuwa unapata wakati gani mgumu?
Binafsi mimi kama mbunge wa jimbo la Ngorongoro nilipata wakati mgumu sana, kwa sababu siwezi kufanya kazi wakati viongozi wenzangu wako ndani. Na ni kweli kwamba hatuwezi kutekeleza miradi ya maendeleo kwa sababu madiwani waliokuwepo ndani wao ndio wanatakiwa kusimamia maendeleo kwenye kata zao. Na ni kweli kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa wale wote walioguswa sasa wameachiwa na wapo huru, na tutaendelea kwenda kuwaletea wananchi wetu maendeleo.
Walikuwa viongozi wangapi ndani?
Walikuwa viongozi, walikuwepo madiwani 10 pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mstaafu kwa sasa, kwa sababu uchaguzi ulifanyika akiwa ndani, pamoja na wananchi wengine 13.
Clemens Reson ni diwani wa kata ya Manamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ile tukio lililotokea, na ninamshukuru DPP kwa sababu alikuja gerezani kutuona na alituambia kwamba naomba wiki 3 ili swala lenu nishughulikie, na tunashukuru kwa sababu imelenga hiyo wiki 3 na tumeachiwa huru. Kwa hiyo tunamshukuru DPP, pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili tendo ambalo limetokea.
Tuanze kwa majina yako. Janet rudisha mkono.
Naitwa Talemo Lesioko, ni diwani wa viti maalum wilaya ya Ngorongoro.
Unajisikiaje sasa baada ya kuachiwa?
Najisikia furaha sana kwa sababu muda mwingi nimetengwa na familia, tumeacha kazi zetu, tumekaa magereza karibu miezi 6 kasoro sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kutoka siku ya leo.
Leo
Anza majina.
naitwa Ndirango Senga Laiza, hapa niko Mahakama Kuu. Kwa kweli kwa leo sina mengi ya kusema. Nilikuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ngorongoro kipindi kilichopita. Kwa leo tumeachiwa. Kubwa tu ni kumshukuru Mungu. Kwa leo sina mengi ya kusema. Tumeachiwa tukiwa salama na wananchi wengine 24. Tuna afya njema. Kwa kweli tumetoka tukiwa na afya wote tukiwa 24. Ni hayo kwa leo. Asante sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.